Bwana, Young Africans imefanikiwa kupata ushindi hii leo dhidi ya Singida Black Stars na moja kwa moja inaenda kukutana na Azam FC katika uwanja wa Gombani Pemba. Imekuwa ni mchezo wa aina gani kwa namna ambavyo umetazama ukiwa ni mshabiki wa Young Africans?
Kwanza hii ni kawaida yetu. Sisi kuingia fainali na kuchukua makombe ni kawaida yetu. Ila sisi tunasikitika kitu kimoja. Sisi hatukutaka kukutana na Azam. Sisi tulikuwa tunamtaka yule aliyetukimbia jana, ndio sisi tulikuwa tunamtaka. Lengo letu sisi haikuwa Azam.
Utamu bado unautaka?
Yeah, unajua kuna ile kauli yao wanasema wanagawa utamu. Sasa naona sasa hii imekuwa kama ni kawaida yao na tabia yao, wanagawa ovyo ovyo. Sasa naona ametukimbia. Lakini sisi of course mechi ya leo na Singida, mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa poa kabisa, nashukuru imeisha vizuri na mechi ya kufurahisha. Ushindi tuliopata ni mzuri. Tuko pamoja, nashukuru tunaingia fainali, tukutana tarehe 12. Lakini Azam pia vile ndo wale wale. Ndo wale wale, Aluki.
Utamu ule ambao ameuchukua kwa Simba sasa mnaenda kuchukua.
Sisi Azam tunachoenda kufanya kwenda kumkomesha. Kwa nini kamfanyia vibaya mai wetu?
Kachukua utamu.
Kwa nini kachukua utamu kwa mai wetu? Ndio tunaenda kumfanya sisi Azam. Ya, hapo tu.
Bwana, kwa kile ambacho umekiona kwa Yao Kouassi unazungumza nini? Furaha kwako iko vipi kwa kumuona Yao Kouassi, mchezaji ambaye
Of course ni kweli mchezaji alikuwa nje ndani ya miezi 8, ni mchezaji mmoja mzuri. I say kila mtu anampenda yule mtu. Of course hata mimi ni fullback yangu bora sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu kama amerudi vizuri, aendelee kuipambania. Kila la heri.
Bwana, jana Azam FC baada ya kuchukua utamu wakiwa bado ni vijana vijana wadogo wadogo, masinia wao ambao hawakuwepo, lakini Popat akasema bwana kocha kama akihitaji wachezaji waliokwenda kuenda AFCON basi wataletwa. Hii inawatisha kwa kiasi gani?
Hiki kitu hakuna kwetu. Hiki kitu yaani sisi tunachosikitika kwamba Azam kala utamu wetu. Lakini sisi bwana hii hatutishi, sisi tuko vizuri. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Majibu yote atapata tarehe 12 hapo Gombani Pemba.
Majibu yote
atapata tarehe 12 Gombani Pemba.
Huu utamu lakini mlitaka nyie kwa sababu mliwashirikisha kwenye chama chenu cha kuchukua utamu kwa mai wenu.
Nasema tukutane tarehe 12 Gombani.
Kushukuru sana.
Nashukuru sana nanyi.